Na mtazamaji wangu, hatimaye leo hii mamilioni ya Watanzania wameweza kuanza kuelewa vita anavyozidi kupigana Mheshimiwa Tundu Lissu sio vita vya kibinafsi kwa manufaa yake, bali ni kwa ajili ya mamilioni ya Watanzania ambao Mheshimiwa Tundu Lissu yuko tayari kuwapigania waweze kupata haki na kuwa huru chini ya uongozi wa chama tawala cha CCM unaozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, itaweza kuwa ni jambo jema iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu.
Na Tundu Lissu kuwa gerezani ni akili zake zinamtesa, hana uhalifu wowote. Kinachomfanya Tundu Lissu akae gerezani kwa muda wote huu ni kwa sababu ya akili alizonazo. Yuko kwenye taifa linalowathamini wajinga kuliko wenye akili.
Na mtazamaji wangu, kipande hicho cha video ambacho nimeweza kukichezesha katika video hii, jamaa huyo kwa mara ya kwanza, ijapokuwa yeye ni mwanachama wa chama cha Chadema, ameweza kueleza Watanzania vita anavyozidi kupigana Mheshimiwa Tundu Lissu sio vita vya kumfaidisha yeye binafsi, bali ni vita ambavyo mwisho siku vitaweza kuleta uhuru mkubwa katika Jamhuri ya Tanzania. Naye Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kukumbukwa yeye na chama Chadema pamoja na wanachama wengine wa chama hicho Chadema. Ila mtazamaji wangu, haya yote yanazidi kutokea kutokana na Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa gerezani. Sote tunafahamu kwamba ijapokuwa uhuru wake Mheshimiwa Tundu Lissu haupo mbali, idadi kubwa ya watu wanaozidi kumzungumzia Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa hawazidi kumzungumzia kama kiongozi binafsi anayezidi kujali maslahi yake binafsi, bali ni kiongozi anayezidi kujali mamilioni ya Watanzania, jambo ambalo ni tofauti kidogo na viongozi walioko madarakani hivi sasa kupitia chama cha CCM. Mtazamaji wangu, kwa kweli iwapo angeweza kuwa mwanachama wa chama cha CCM ameweza kufungwa na kuwekwa ndani kwa muda huu, mtazamaji wangu, kutokana na majaribio ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akijaribiwa ya kwamba itakuwa ni vyema iwapo ataweza kupewa ofa ya pesa aweze kutoka gerezani na kuachana na siasa za Jamhuri ya Tanzania. Pia kuliweza kuwa na jaribio la shambulizi kubwa lililoweza kufanywa dhidi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, huku akilazimika kusalia na risasi hadi leo hii katika mwili wake, ila hajaweza kuacha siasa anazozidi kuzifanya kwa ajili ya mamilioni ya Watanzania, ambapo mtazamaji wangu, kwa kweli ingekuwa ni viongozi wengine kwa kile wanachozidi kutuonyesha hivi sasa wakiwa madarakani, basi moja kwa moja wangeweza kujiuzulu, kukubali mamilioni ya pesa ama kukubali nafasi katika serikali ya chama cha CCM. Mtazamaji wangu, kwa kweli mfano bora wake Mheshimiwa Tundu Lissu anaozidi kuufanya na kuonyesha hivi sasa atazidi kuendelea kukumbukwa na hata Watanzania wataendelea kufurahia uwepo wa kiongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila tufahamu kwamba uhuru wake Mheshimiwa Tundu Lissu utakapoweza kufikia, kuna baadhi ya mambo ambayo tutaweza kuyatarajia na kuna baadhi ya mambo ambayo hatutaweza kuyatarajia yakiwa yanafanyika. Ila yale ambayo Mheshimiwa Lissu ataweza kuyafanya na inaaminika kuna uwezekano mkubwa yaweze kufanyika baada ya uhuru wake. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kufanya rali moja kujumuika na mamilioni ya wafuasi wa chama Chadema ambao wamekuwa wakisimama naye katika kipindi hiki kigumu. Pia kwa uhuru wa kisiasa kwa chama Chadema, lazima ataweza kuandaa kongamano kubwa ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kutoa hotuba yake ama kuzungumza na wafuasi wake, ambapo wafuasi wa Mheshimiwa Lissu ni mamilioni. Hasa hivi sasa kutakuwa na ongezeko la wafuasi kutokana na kile kilichoweza kufanywa na viongozi wakuu wa chama tawala cha CCM kwa swala la ukiukaji wa haki za binadamu. Mtazamaji wangu, kwa kweli ni wengi ambao wameweza kupoteza imani na uongozi ulioko madarakani chini ya chama tawala cha CCM.
Kwani inaonekana baadhi ya viongozi walioko madarakani upande wa ajira wanazidi kuchaguana wao kwa wao, kujuana kwa familia, kuwapa katika ngazi za juu. Pia swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa raia ambao ndio wenye nchi, hawakuweza kujali raia hao, kipato chao ama maisha yao ya baadaye, bali waliweza kujali ni kipi ama waliweza kujali wao kushinda uchaguzi, kurejea madarakani kwa mara nyingine, wakisahau ya kwamba wananchi wa Tanzania, raia hao ndio wapo na jukumu la kuajiri rais na uongozi mzima utakaokuwa ukiingia madarakani kupitia uchaguzi, ambapo jambo hilo uongozi ulioko madarakani hivi sasa uliweza kufahamu, na ndipo ambapo uliweza kujaribu mbinu zote uchaguzi kutokuwa wa huru na haki, kwani iwapo uchaguzi ungeweza kuwa wa huru na haki, tusingezungumzia mambo kama reforms kushindwa kufanikishwa, kiongozi kama Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa gerezani hadi leo hii. Bali mtazamaji wangu, uongozi huo uliweza kufanya mbinu zote, hata kutisha kunradhi, waliweza kutumia nguvu kwa upande wote, kwa nguvu waliweza kutumia nguvu hata kusababisha vifo, ili baadhi ya Watanzania waliokuwa na msimamo ya kuendelea kupinga na kutoutaka uongozi huo madarakani uweze kufanya marekebisho na uweze kuunga mkono serikali iliyoko madarakani hivi sasa, mambo ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ni nadra aweze kuhusika kwa mambo ya aina hiyo. Hii ikiendelea kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo azma kubwa yake Mheshimiwa Tundu Lissu kweli angetamani kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, ila katika mikono salama ama kupitia uchaguzi usiokuwa na umwagikaji wa damu, utekaji ama utumiaji wa nguvu za kupita kiasi na ukiukaji wa haki za binadamu, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu angeweza kufurahiwa pakubwa kwa uchaguzi wa aina hiyo, tofauti na uchaguzi ulioweza kufanyika ama uliopita, ambapo serikali iliyoko madarakani hivi sasa iliweza kuhusika kwa mengi ambayo hayakuweza kufurahisha mamilioni ya Watanzania. Je, mtazamaji wangu, we mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Tundu Lissu kwa jinsi anavyozidi kufanya siasa zake na pia kuonyesha kujali haki na kutojaribu kwenda kinyume na haki za binadamu, ni kiongozi ambaye wengi wangetamani kwa sasa aweze kupata hata kuongoza Jamhuri ya Tanzania, kwani iwapo hivi sasa kwa taifa la Tanzania pahali ambapo limeweza kufikia, kiongozi wa aina hiyo angeweza kupatikana, basi tungeshuhudia mengi yakiwa yapo sahihi, hata kupungua kwa gharama kubwa ya maisha tunayozidi kuishuhudia ikipanda siku baada ya siku, ikiathiri mwananchi wa chini nchini Tanzania anayozidi kujaribu kupata kipato cha kukidhi mahitaji yake ya siku baada ya siku. Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.